Tunaendelea na mafundisho yetu makuu siku ya leo, na siku ya jana tulianza, na siku ya jana tuliangalia kitabu kile cha, tulipokuwa tunaangalia fundisho letu la maandiko matakatifu, tulianza na kitabu cha Matendo sura ya 17 aya ya kwanza mpaka aya ya 10 mpaka ya 15, tulipokuwa tukizungumza habari ya watu wanaoitwa Waberoya. Jamani, wa nini? Waberoya, kwamba hawa jamaa Waberoya wao walikuwa ni wazuri wa kuchunguza maandiko. Hawa waliamua kusoma na kusoma neno la Mungu kwa bidii. Lakini si hivyo tu, akina Paulo ambaye alitoka Thesalonike na akaenda kule Beroya, tulizungumza siku ya jana tukasema ya kwamba walitembea maili 45. Na wanatembea maili 45, ajenda yao tu ni kufikisha ujumbe kule Beroya. Ndio ilikuwa ajenda yao kubwa kabisa. Na ulikuwa ni usiku, lakini ajenda ilikuwa ni kufikisha ujumbe kule Beroya. Na ndio maana rafiki zangu nikawaambia siku ya jana, unapoamua kuwa msomi wa Biblia lazima ukubali kujitoa. Maana shetani anajua ya kwamba hapo ndipo tunapopatia nguvu, hapo ndipo tunapopatia uwezo, hapo ndipo mahusiano yetu na Mungu yanaimarika. Kwa hiyo ikiwa hautajitoa, kuna hatihati kubwa sana, kuna hatihati kubwa sana ya kushindwa kukamilisha vizuri usomi wako wa Biblia. Lakini pointi ya jana ambayo pia natamani nirudie tena, unaposoma kitabu cha wa Matendo sura ya 17 aya ya 10 mpaka ya 18, 15 kama sikosei, 18, utakuja kugundua ya kwamba Waberoya wao walikaa na kuchunguza maandiko. Waliyachunguza maandiko. Yaani wao hawakuwa wazuri tu wa kusema amina. Hawakuwa hivyo. Wao Paulo alipozungumza, Paulo alipofundisha, kazi iliyokuwa ambayo imebaki kwao ilikuwa ni kuhakikisha ya kwamba je, hayo mambo wanayoyasema yatoka kwa Bwana. Ndio maana nikawaambia rafiki zangu, tunaishi kwenye ulimwengu na dunia na maisha ya Kristo ambayo kuchunguza maandiko kunapungua taratibu, lakini kwa uhakika kabisa kabisa. Na ndiyo maana ili uelewe kabisa ya kwamba kuchunguza maandiko kunapungua taratibu lakini kwa uhakika, angalia vizuri, ni kwamba Waberoya walikuwa ni wachunguzi wa nini jamani? Maandiko. Hili kanisa la Mungu la Waadventista wa Sabato, siku zinavyokwenda wachunguzaji wa maandiko wanapungua taratibu lakini kwa uhakika. Yaani kwa lugha rahisi rafiki zangu, shauku ya kusoma Biblia, shauku ya kusoma vitabu mbalimbali vya kiroho inapungua lakini kwa uhakika. Hata wewe uliyeko hapa si unanikubalia, ulinunua kitabu cha Roho Nabii mwaka jana kwenye kambi na ukasema kwa jina la Yesu hiki nitakisoma chote, ukaanza sura ya kwanza na haukumbuki mpaka sasa hivi umeishia sura ya kwanza wapi? Maana hata nusu hujafika. Na wataalamu wanasema wa Afrika ukitaka uwafiche kitu, uwanyime zawadi, iwe kwenye kitabu. Na ndio maana unaweza ukashangaa kanisa lenye washiriki 100 wanaonunua lesoni 30 25. Haya, kununua lesoni sio shida, wanaozisoma. Hata tu hapa nikiuliza swali tu la ghafla, mama la nini? Mama la nini? La ghafla tu hapa, waliosoma lesoni jana. Kuna waongo watanyanyua mkono. Yaani hawakosekani. Ila tu ambia sogea sogea, ambia haya kichwa cha somo cha jana kilikuwa kinasemaje. Mimi ningelikuwa kiongozi wa kuratibu mambo ya usomaji na kadhalika shule ya Sabato, nisingelewa kile kipengele cha kusema waliosoma japokuwa sio kwa mpango. Maana hao ni watu yani hao ni watu ambao hawana utaratibu. Na ikiwa wewe ni mwanamume unafurahia kusoma pasipo mpango, ndiyo ajenda yako, hiyo familia ina changamoto hiyo. Yaani wewe mama, ikiwa mume wako kila siku anasoma lesoni pasipo mpango, Biblia pasipo mpango, kila siku yeye yuko mule mule, elewa ipo siku utasikia tunajenga nyumba, anaanza msingi, anasema tununue ng'ombe.
Mpango wa sawa sawa. Kwa hiyo unasikia waliosoma lesoni kwa mpango mikono itanyooshwa. Utasikia waliosoma lesoni japokuwa sio kwa mpango. Yaani yule mtu unajua kusoma lesoni kwa sio mpango ni ipi? Ni yule tu huenda amesoma kichwa cha habari. Wakavuka bahari ya Shamu, inaeleweka. Sasa hii hali ni ngumu sana. Naomba nizungumze hili jambo rafiki zangu. Wazee wa kanisa walioko hapo naomba ninyoshe mikono. Wazee wa kanisa. Wazee wa kanisa. Okay, wazee wa kanisa. Asante. Ninaomba nizungumze hili rafiki zangu mlioko hapa. Kwa kweli kabisa, siku ya Jumamosi mchana, yani mara baada ya ibada Jumamosi mchana, isingelipaswa kuwa siku ya kuimba kuanzia saa 8 mpaka saa 12. Kwa kweli kabisa, Jumamosi mchana ingelipaswa kuwa siku au masaa ya kuchunguza mada mbalimbali ngumu za Biblia, na kanisa nzima linaketi linafundishwa. Mfano leo hii rafiki zangu, kuna shida kubwa sana kwenye hili kanisa, na hata mkiangalia kuna watu wanaovaa pete, kuna wengine hawavai pete, si ndio eh? Yaani wapo kabisa. Na wengine ni viongozi wetu, wengine ni waimbaji wetu, wengine yaani wapo, wengine wanavaa pete, wengine hawavai pete. Ingelikuwa sasa ili kuondoa huo ukakasi ndani ya kanisa la Mungu, siku ya Jumamosi mchana kuanzia saa 9 mpaka saa 12 ingelikuwa ni muda mzee wa kanisa analeta mada, anasema leo tutaangalia historia ya pete zilivyovaliwa, maana yake na tamaduni zake. Watu wanajifunza vizuri hapo. Ila matokeo yake kuna kanisa ambalo halilishwi. Sasa kanisa likiwa halilishwi, rafiki zangu, automatic mahusiano na Mungu, kanisa na mahusiano yao na Mungu yatapungua. Na ndio maana rafiki zangu mlioko hapa tunakomaa sana habari ya zaka na sadaka. Unadhani hao watakatifu wangelishwa vizuri wangeliacha kuleta zaka na sadaka? Wangeleta tu. Ila shida ni kwamba mwingine anaposimama mbele ya mibari kukazia habari za zaka na sadaka, kwa kweli hawaonyeshi upendo wa Mungu kwenye habari ya kuleta zaka na sadaka, ila anaposimama kwenye mimbari kuzungumza habari ya zaka na sadaka, anachokifanya kikubwa ni kutishia watu. Wewe hautazaa wewe. Familia yako, watoto wako hawataeleweka, na watoto wanasomea zaka na sadaka, watafeli wote. Hii kama vile kama watafeli tena watoto wangu, si hatari hii? Wewe ng'ombe wako watapuputika, kondoo wako watakufa, kuku watakamatwa na videri. Leta sadaka kwa Bwana. Jamani, hatuleti sadaka kwa Bwana wala zaka na sadaka kwa sababu tunaogopa ng'ombe na kuku kupata videri. Ila sadaka ama hiyo zaka na sadaka ni tendo la ibada takatifu sana linalomaanisha ama dhima kubwa likiwa ni utiifu mbele kwa Mungu, mbele za Mungu. Jamani, Bwana apewe sifa. Jamani, haleluya. Kwa hiyo hawa Waberoya wao walikaa wakayachunguza maandiko na kutaka kuyaelewa. Lakini kuna kitu ambacho nikipenda sana kwa hao jamaa wa Beroya. Hawa Beroya hawa kuna kitu ambacho nikipenda ukisoma vizuri. Ukisoma anasema hawa walipokea maandiko matakatifu. Pointi nyingine, walipokea maandiko matakatifu kwa moyo wa uelekevu. Ukiangalia hiyo maana ya uelekevu kwa lugha rahisi ni kutaka kufahamu kilichoko ndani ya maandiko. Kwa lugha rahisi ni kutaka kusikia ni kitu gani ambacho Mungu anazungumza nao kwenye hayo maandiko. Na hicho ndicho kitu ambacho tunachomisi wengi. Baadhi yetu sisi tunadhani ya kwamba kuna maeneo fulani ya Biblia hayo hayatuhusu sisi. Kuna maandiko tukiyasoma hayo hayatuhusu sisi. Mfano, siku jana nikatoa nikasema, mfano unasoma Biblia ukafikia hatua ukafikia kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya ya 8 mpaka ya 11, ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi, tende mambo yako yote, lakini siku ya saba, siku hiyo usifanye kazi wewe wala nani.
Sabato ya Bwana yoyote, mwana wako.
Ishia hapo. Haraka haraka, huo ujumbe unakuambia ni wakina nani wanapaswa kutunza Sabato. Siona kama sio ya kwako eh? Ila humo humo kuna Mkristo yupo, Mwadventista msabato yumo. Siku ya Sabato ndiyo siku anachagua nguo ya kuvaa, ndiyo siku anapiga pasi, ndiyo siku ananyosha, anaweka na kiwi, ndiyo siku ambayo asubuhi kunapopambazuka ndipo jamani, hivi mchana nitakula kitu gani? Na hatushangai sana Kuna Waadventista wa Sabato wapo wana watoto, siku ya Sabato ndio siku ya kufua nepi za mtoto. Lakini anaposikia ikumbuke siku ya Sabato itakase, we ajenda yake ni kwa mtu fulani. Si mnaelewa akina dada na wanaongeza na ninyi mko hapa. Si siku ya Sabato mnaelewa? Amka asubuhi umevaa kijora cha rangi ya nani ya blue cha maua ile umekipiga tu pap. Umejiangalia, kuna namna zenu mnajiangalia. Umeangalia nani nani vyote havikaa, unasema chekiki we. Ngoja nitoe sasa, hii haijakaa sawa sawa. Unaanza kuchagua nyingine nayo unaanza kuangalia nani nani hapo. Haikai sawa sawa. Kwa lugha rahisi, wewe mpaka Jumamosi asubuhi haujui kwamba unavaa kitu gani, ila unakwenda kujaribisha na ukiwa haiko sawa sawa unabadilisha unaweka nyingine. Ninaomba nizungumze kitu fulani rafiki zangu. Ukiona wewe sio mchawi, sio mshirikina, ukasoma kwenye Biblia, Biblia ikawa inakuelekeza, ama hiyo siku ambayo unayosoma hiyo sura inazungumza habari za uchawi na wewe sio mchawi, elewa kabisa kwamba kuna kitu ambacho Mungu anataka azungumze na wewe kuhusiana na habari za ushirikina. Nani ajuaye, huenda baada ya mwaka mmoja utakuwa mchawi na wewe. Kwa hiyo kuna vitu Mungu anakusaidia ya kwamba mwanangu jihadhari. Unajua wakati mwingine tunadhani ya kwamba sisi tuko salama sana kwenye mambo ya nguvu za giza, ushirikina na kadhalika, wewe hayajakukuta. Kama yakikukuta ukiwa hauna na Yesu utakwenda tu. Hivi imagine, tuongee tu kweli. Yaani umeumwa asubuhi, umeumwa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, hospitali zote umekwenda, umeambiwa hauna ugonjwa, mambo yako hayako sawa sawa. Mwaka wa nne unaugua, alafu ghafla anakuja mtu kusalimia, sema ugonjwa gani? Unasema mgongo, tumbo, vitu vinatembea, sema kama mimi kabisa, kama mimi kabisa, yaani niliumwa hivyo hivyo. Anakuambia si ukilala unaota unakula na watu waliofanya kabisa, yaani ni mimi mwenyewe kabisa, huo ugonjwa ulikuwa wangu kabisa. Anakuambia ila nitaja jina langu, mtaalamu mmoja anaitwa Mbonea Mshote alinigusa tu sehemu fulani, akanipiga pa pa, nikapiga chale ya hapa, ugonjwa kuisha. Hapo ghafla naona watakatifu watasema ngoja niende alafu nitatubu. Kama hauna Yesu unaenda. Kwa hiyo Biblia inazungumza na wewe kwanza kabla hujaona kwamba hii sehemu inazungumza na mtu fulani, muulize Mungu kitu gani ambacho unataka kuzungumza na mimi kwenye hii sura asubuhi ya leo. Jamani, haleluya. Jamani, Bwana apewe sifa. Mtu mmoja yeye alikuwa ni wa kule, yule ni wa South Africa. Si mnajua tunapohubiri wengine wanasema amina. Si unajua Bwana asifiwe, anasema amina. Tukihubiri ukiguswa unasema amina. Sasa wale wenzetu wa South Africa wao wana namna zao tofauti. Mtu akihubiri, mchungaji akihubiri, ni rahisi kusema yes. Ndio. Yaani rahisi kusema ndio, yes. Ni rahisi kusema powerful. Yaani ni ujumbe mzito. Ni rahisi kusema katikati ya ibada. Yaani wenzetu wa South Africa wao wanaweza kuhubiri, mchungaji anaweza kuhubiri, yaani anahubiri washiriki wanasimama. Wanapiga makofi. Pa, pa, yes. Yaani kama vile wanashangilia ujumbe unapowagusa. Lakini kuna namna fulani ambazo wengine wanaitikia. Mchungaji akihubiri unasikia wanasema tell them. Ukisikia tell them kwa Kiswahili maana yake ni waambie. Yaani unasikia nini eh? Waambie. Kwa hiyo mchungaji anahubiri unasikia waambie. Na nimekuja kugundua kitu fulani ndani ya hili kanisa. Ukisikia umehubiri sehemu ukasikia amina kubwa, rafiki yangu, jua hapo kuna mtu ujumbe ni wa kwake na wanamfikishia. Kwa hiyo jamaa anahubiri, jamaa anasema tell them, waambie pastor, mchungaji waambie. Mwaka, yani mchungaji alikuwa kwenye jumla anasema siku ya kwanza jamaa anahubiri anasema waambie. Siku ya pili jamaa anasema waambie, the message is powerful. Ujumbe ni mzito sana, waambie baba, waambie mchungaji. Siku ya tatu ya juma la maombi, siku ya nne, siku zinavyoenda washiriki wanapungua. Washiriki wanapungua. Imefika Ijumaa, muda wa juma la maombi, mchungaji anasimama mimbarani, yuko yeye na yule mwanamume aliyekuwa anasema wa nini? Waambie. Ujumbe sio wa kwake, kuna watu wanataka waambiwe.
Tena tu hapa nikisema wachawi washike kwenye ile simu mtasema amina, kwa sababu kuna wakwenu mnamjua. Kwa hiyo jamaa akasema waambie muda umefika. Mchungaji anasema akasimama mimbarani akaanza kuhubiri. Akaanza kuhubiri. Anasema mwanaume tu amenyamaza kimya. Baada ya hapo mchungaji akaitisha akasema leo ni yeye nimemwambia, unajua eh? Sema leo amekamatwa ni yeye, nishamwambia yote. Muda umefika, wakatoka kumaliza ibada. Kabla ya kumaliza ibada akamuita, akaitisha watu wakasogea mbele wakaomba ombi nzuri. Baada ya hapo akatoka nje ya ibada, nje ya kanisa, ibada kuisha. Mchungaji akaenda akamshika mkono, niambie mtu wa Mungu. Akasema the message, ujumbe ulikuwa powerful, ulikuwa na nguvu sana sana sana. Ila akamwambia mchungaji, ila mchungaji, ninatamani kama wangelikuwepo. Kwa hiyo mchungaji amehubiri, yeye sio wa kwake, ni kwa ajili ya watu wengine. Maana yangu ni moja, unaposoma Biblia, wa kwanza kuzungumza, Mungu anayezungumza na yeye ni wewe. Jamani, Bwana apewe sifa. Biblia ama neno la Mungu sio kwa ajili ya watu wengine. Kuna point nyingine ambayo nilipenda sana. Neno la Mungu la kwa hawa wa Beroya, ukisoma hiyo 17 aya ya 12 utakuja kugundua kwamba basi watu wengi miongoni mwao wakaamini, na wanawake wa Kiyunani wenye cheo na wanaume si wachache. Yaani watu wote walioamini. Kwa lugha rahisi, neno la Mungu ni kwa ajili ya watu wote. Naongea na wale watakatifu. Umeandaa hubiri lako vizuri, ila ile umeandaa hubiri lako vizuri kwamba unahubiri siku hiyo ya Jumamosi unayokwenda kuhubiri, akaingia tajiri mmoja aliyewasaidia kununua vyombo vya kanisa, kujenga kanisa, kusponsor vitu fulani, ile tu unamuona anaingia. Kuna wale watakatifu, nasikia mtu anakuja kuambia, oya oya, hebu weka ujumbe wako ukae vizuri, maana kuna mtu ameingia hapa. Leo mtu mmoja nimeenda kuhubiri sehemu fulani, sitasahau. Yuko Dar es Salaam sehemu fulani. Ile tu nimefika, kabla sijaenda kwenye mimbari, mchungaji akaja haraka. Akaniambia, bwana, kabla hujapanda naomba tukutane. Akaniambia, mchungaji, unapokwenda kwenye hiyo mimbari, tia watu wa Mungu moyo, watakatifu wamechoka sana. Sasa hili neno rafiki zangu, wewe unaweza ukafika hapo mbele ukaanza kutia watu moyo, kumbe siku hiyo kuna mtu yuko hapo ana mzigo mkubwa, kuna mtu yuko hapo kuna dhambi ina mzinga, kuna mtu yuko hapo hajawahi kusikia akikemewa, kuna mtu yuko hapo hajawahi kuonyeshwa ubaya wa dhambi yake, kuna mtu yuko hapo hajawahi kuonyeshwa ubaya wa dhambi na matokeo ya dhambi, na siku hiyo anakuja anamtafuta Yesu, ana hatia ndani ya moyo wake. Umeambiwa fika hapo mbele watie moyo. Na ukifika hapo ndio yale mahubiri yetu, utainuliwa, utapata matumbo yatafunguliwa, watoto watafaulu. Jamani, kama unaamini sema amina. Ndio yale mahubiri yetu, utapata magari. Nasikia kama unataka ndege, nyoosha mkono, uipaki wapi wewe? Yaani unafikiri ndege inashuka tu? Ndege ni mkakati. Eti treni unaweka wapi treni hapa? Si utasumbua watu. Si utagonga watu. Kwa hiyo mahubiri ni hayo hayo, yaani mahubiri ya design hiyo hiyo, kutiana moyo. Sasa rafiki zangu, naomba niongee kitu fulani. Yaani sikia jamani, ninakemea wahubiri, ninakemea wachungaji, ninakemea wainjilisti ambao hawakemei dhambi za matajiri, badala yake wanawatia moyo.
Waendelee kupotea.
Tajiri ameingia ndani ya kanisa, watu ni kutiana moyo. Ngoja nikuambie, jinsi ambavyo anavyokemewa masikini ndivyo ambavyo anapaswa kukemewa tajiri.
Amina.
Jamani, haleluya. Jinsi ambavyo anapaswa kukemewa mtu mfupi ndivyo ambavyo anapaswa kukemewa mtu mrefu.
Amina.
Jamani, haleluya.
Amina.
Hata hivyo matajiri na maskini wanapaswa wote kwenda mbinguni. Bwana apewe sifa.
Amina.
Lakini kwenye Biblia sasa ninakwenda sehemu fulani sasa. Ukisoma sasa mwongozo wetu ama ule hiyo misingi yetu ile, hasa msingi wa kwanza tunashuka nao maandiko matakatifu. Ukisoma maelezo ya kwanza anasema hivi: maandiko matakatifu, Agano Jipya na Agano la Kale, ni maandiko ya Mungu yaliyoandikwa, yaliyotolewa kwa kuvuviwa. Anasema kwa kuvuviwa wanadamu watakatifu wa Mungu Ambao walinena na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo haya maandishi sio hayakuropokwa ropokwa. Biblia haikuropokwa ropokwa. Biblia, rafiki zangu, hii ilivuviwa. Watu walivuviwa na Mungu. Mungu ndiye aliyevuvia watu. Na ndio maana tunaposikia mtu ambaye anakuja leo anasema Biblia sio kitabu cha Mungu, tunataka tumuulize kwamba huo uvuvio unautoa wapi? Maana hii ilivuviwa. Na ndio maana kitabu cha Petro ya pili sura ya 2 aya 20 anasema hivi, mkijua neno hili kwanza. Kengele. Asante sana. Anasema mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani. Anasema maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yatoka I'm sorry. Oh Jehova, naomba usikilize kigugumizi. Sema bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho nani? Jamani, na Roho nani? Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye ambaye aliyoongoza kwenye maandiko. Sasa naomba nizungumze kitu fulani. Kwenye unaposoma Biblia yenye vitabu 66, si ndio eh? Biblia ina vitabu vingapi? Vitabu vya Agano Jipya ni Agano la Kale ni vingapi? 30 na ngapi? 9. Agano Jipya 20 na ngapi? 36 jumlisha 27 ngapi? Yaani mahesabu ni popote. Kanisani mathe kama kawaida. Nje huko mathe kama kawaida. Kwa hiyo Biblia iliyoandikwa na vitabu 69 haikumaanisha ya kwamba kwenye huo mlundiko wa vitabu, yaani vitabu ambavyo vilikuwa vimekusudiwa kwamba visomwe kama Biblia, haikumaanisha ya kwamba vilikuwa ni hivyo tu. Jamani, mmenisikia? Haikumaanisha kwamba ilikuwa ni hivyo tu. Kulikuwa na vitabu vingi. Jamani, kulikuwa na vitabu vingi. Nini? Vingi. Ila kuna kitu ambacho kinaitwa canonization. Hii canonization naomba nizungumze, nisome kwa Kiingereza alafu nitafasiri. Inasema the term canon, ambayo ni canonization hiyo canonization ni ule mchakato, ila ni canon. Canon, the term canon is used to describe the book that are divinity inspired and therefore belong in the Bible. Yani hii kanoni ndiyo iliyotumika kuchambua vitabu na ilipovichambua vitabu ikasema ya kwamba hivi ni vitakatifu, hivi vimevumviwa na tunaweza tukaviita Biblia. Ninaomba nizungumze jambo fulani ninapokwenda kuhitimisha, maana nitaishia hapa alafu nitaendelea kesho hapa. Na ndio maana mlioko hapa ni wangapi ambao waliotokea Roman Catholic mkono? Mliwahi kutokea kwa Roman Catholic? Asante sana. Si mnajua kwamba Roman Catholic wao Biblia yao ni tofauti kidogo eh? Ina vitabu 70 na ngapi? 70 na ngapi? 74. Wakati sisi tuna vitabu vingapi? 60 na ngapi? 66. Sasa kuna sababu kubwa kwamba kwa nini hao wanatumia vitabu hivyo na hao wanatumia vitabu hivi. Kuna kitu hapo. Hii canonization hii canon ni mchakato uliotumika kuonyesha kwamba hivi ni hivi vinafaa, hivi havifai, hivi vitumike, hivi visitumike. Sasa kwa mujibu wa hii canonization, walipokaa wao wakagundua ya kwamba vitabu vinavyoweza kutumika ni kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo. Agano la Kale tutaliita Agano la Kale, Old Testament tutalipatia vitabu 39 ambacho ni kinaanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Malaki. Alafu kwenye Agano Jipya New Testament tutalipa vitabu 27 ambavyo vinaanzia kitabu cha Mathayo mpaka kitabu cha Ufunuo. Na wakasema kwamba hivi ndivyo vitabu pekee vinaweza kutumika kwa ajili ya wokovu wa watu. Ukichunguza wao jamaa hawa rafiki zetu hawa Katoliki, hawa rafiki, vile vitabu vyao vile 10 vingine hivyo ili vifike 74, ukivichunguza vizuri, ukichunguza historia ya hivyo vitabu rafiki zangu, viliandikwa kipindi ambacho Mungu alikuwa kimya kwa watu wake kwa miaka isiyopungua 400, intertestamental period. Hasa kama Mungu alikuwa kimya kwa watu wake kwa miaka isiyopungua 40 na hakuongea na nabii, hakuongea na mtu kwa ndoto, hakuongea na mtu kwa maono wala kwa njozi, wao waliongea na nani? Ni Mungu yupi aliyewavuvia?
Lakini ukisoma hiyo vitabu vitakuambia mambo ya uchawi na kadhalika. Sasa sitasoma mambo mengine, lakini nazungumza ni kwamba kuna baadhi vinakubali mambo ya ushirikina na uchawi na kadhalika, pombe zinachukubaliwa kwa namna yake fulani fulani hapo. Kwa hiyo hii canonization ndiyo iliyokaa ikasema hivi, sio ni watu walioketi wakaketi wakasema, jamani, kwa mujibu wa maisha ya kiroho na ukuaji wa watu na usalama wa wokovu wa watu, hivi vinastahili kutumika. Na ndio maana leo hii kama hamjui, kuna injili inaitwa Injili ya Barnaba. Ila ukichunguza hiyo Injili ya Barnaba na hizi injili nyingine za vitabu vinavyotumika vingine, hizo Injili ya Barnaba tu yenyewe inapingana na matukio. Mfano, Yesu alizaliwa wapi? Si Bethlehem? Natoa tu mfano, sio kwamba ndivyo ilivyoandikwa hivyo. Ila wewe ukisoma habari za Injili ya Barnaba, anaweza kukuambia Yesu alizaliwa mto Yordan. Yaani vinapingana matukio na vingine. Kwa hiyo kuna matukio Yesu alifanya sehemu fulani Galilaya, hii inasema ili tukio lilifanyika Nazareti. Kwa hiyo kuna sababu lukuki sana zilizosababisha vingine vitengwe na tukapewa hii Biblia, ambayo hii Biblia tunajua Biblia takatifu ni mkusanyiko wa vitabu 69. 69 vilivyovuviwa. Na ndio maana neno Biblia kwa Kiyunani linamaanisha biblos. Ninapohitimisha, Biblia kwa Kiyunani inamaanisha biblos. Biblos, yaani mkusanyiko wa vitabu vitakatifu vilivyovuviwa. Mkusanyiko wa vitabu vitakatifu vilivyovuviwa. Biblia kwa Kiyunani ni biblos, yaani mkusanyiko wa vitabu vitakatifu vilivyovuviwa, ambao vitabu vitakatifu ni vitabu 69. Zaidi ya hapo sio Biblia takatifu. Nikaribishe swali. Uone tutaanza nalo kesho sasa. Nikishapata hilo swali. Jamani, ni wangapi ambao tumeelewana? Bwana atubariki sana. Tusimame tupate kuomba. Baba Mtakatifu, tunashukuru sana kwa asubuhi hii ya leo. Tunaomba utubariki tunapoendelea na masomo haya ya mafundisho makuu katika makambi haya. Tunaomba utupatie ufafanuzi mzuri, tukuelewe vizuri, kujichambua kwetu vizuri, ili zaidi sana baada ya hapa tuweze kuwa na mapenzi mema na maandiko matakatifu tuandaliwe na kufaa kwa ajili ya uzima wa milele. Kwa jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen.